Ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady amemtambulisha mpenzi wake hadharani, na hii imetokea baada ya kuposti picha ya mpenzi wake huyo kupitia IG yake. Mwisho wa siku bana, mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Nikukumbusha kwamba hii si mara ya kwanza kabisa Pinto kuposti kuhusiana na mpenzi wake huyo. Nikumbushe kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Pinto aliposti jina la mpenzi wake huyo ambaye anajulikana kwa jina la Tidawa Makanu. Mwisho wa siku mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii na taharuki ikawa ni kubwa sana kwenye kile ambacho alikuwa amekiposti Pinto kupitia sikukuu yake ya kuzaliwa. Kwa mwisho wa siku bana, mashabiki mbalimbali katika familia kwake Zari the Boss Lady wakawa wanatamani sana kufahamu taswira ama sura ya mpenzi wake huyo. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, Pinto akasema kwamba isiwe kesi, akaamua kuposti kupitia kurasa wake wa Instagram picha mbalimbali ambazo alipiga na mpenzi wake huyo, na mwisho wa siku bana, mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, hususan kuhusiana na zile picha ambazo zimesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii zikionyesha Pinto yuko pamoja na mpenzi wake huyo ambaye anajulikana kwa jina la Tidawa Makanu. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa watoto wa Zari ambao Zari anajivunia kinoma noma ni Pinto, kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, hasa kwenye swala hili la mahusiano yake ya kimapenzi kuwekwa wazi kabisa. Achilia mbali na zile story za Rafael ambazo zilikuwa zimesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii zikimhusisha Rafael na mapenzi ya jinsia moja. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, inawezekana kabisa hii kitu ambacho anaenda kukifanya Pinto kinaenda kuweka heshima sana katika familia ya kwake Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku bana, Zari inaonekana kabisa ni mama mwenye furaha kwa kile ambacho anakifanya mwanae Pinto. Lakini pia nikukumbushe kwamba inawezekana kwa 100% Pinto anatamani sana maisha ya yeye kukaa na baba yake mzazi, namzungumzia marehemu Ivan Don. Nikumbushe pia uwepo wa Ivan Don, inawezekana kwamba watoto wote wa Zari waga wanaumisi sana. Na nikukumbushe pia kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikiongeleka sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na vile ambavyo Zari waga anaishi na watoto wake hawa wakubwa wa kiume akiwepo Pinto pamoja na Rafael, na mwisho wa siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanazungumza issue nyingi sana kuhusiana na vile Zari waga hawezi kujicontrol kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, yaani namna ambavyo waga ana move on na watu mbalimbali, na mwisho wa siku watoto wake waga wanamuona. Nikumbushe pia mambo yalikuwa ni mengi sana kwa kipindi kile ambapo Zari alianzisha mahusiano ya kimapenzi na mchumba wake ambaye anajulikana kwa jina la Ducky Stallion, na mwisho wa siku hii ilikuwa ni kama mwaka huu 2021 katika mwezi wa pili hivi, katika tarehe kama 13 kuelekea tarehe 14, na mpaka zilikuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu walizungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna tu ambayo Zari huwaga anaishi na watoto wake hawa wa kiume, wakimwona namna ambavyo anabadili wanaume na nini na nini na nini. Sasa mwisho wa siku, ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Pinto kupitia akaunti yake ya Instagram. Amesema kwamba main event 21, si ndio? Na mwisho wa siku akaposti picha ambayo alionekana yuko na mpenzi wake huyo, lakini pia kuna picha nyingine ambayo alikuwa yeye pamoja na mamake mzazi Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake pia huyo ambaye ni Tidawa Makanu. Bana, hii umesikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media, so make sure kama unaitazama hii kwa mara ya kwanza kabisa ushagusa alama kengele hapo chini, lakini pia usha subscribe, si ndio? Yaani unaanza kwanza una subscribe, alafu pia unagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Katika mwaka huu 2021 tushakumilikisha hii kwa na kwako kabisa. Chenye wewe unatakiwa kufanya ni kuendeleza mfululizo wa burudani nzuri kabisa kutosha, ama kuendelea kupata mwendelezo wa zile video kali zote ambazo zinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwamba zile story zote kali ambazo zina make headline kupitia mitandao ya kijamii sina kusogezea, alafu unakuwa kwanza kabisa kutazama, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Katika mwaka huu 2021 make sure kwamba usha subscribe mchongo, alafu endelea kupata burudani ya kutosha kabisa katika mwaka huu 2021, si ndio? Asante kwa time yako nzuri sana ya kipekee kupitia KIM Media. Niseme kwamba umetisha kinoma noma, si ndio? Na kila siku wajibu wetu ni mmoja tu, kuhakikisha kwamba na kitaani kusakura kilichokuwa bora kabisa. Tunasakura A na B kuletea sinye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram page yangu natumia kama Otman Rogers. Utakuwa pia umetisha kinoma noma, lakini pia usisite kutufuata mjini Instagram, tunatumia kama KIM Media, tufollow pale, alafu pia itakuwa ni nzuri tamu safi OG, kwa sababu sisi tushakumilikisha burudani ya kushade kabisa katika mwaka huu 2021, mastori yote makali, kwa sababu si waga tunasemaga kwamba hii ni serikali kuu kabisa, exclusive story zote zinazofanya vizuri, yani exclusive zote ambazo zinafanya vizuri, sisi ndo serikali yake, si ndio?
Ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Mpaka time nyingine tena.